Wapenzi watazamaji na wasalimu wote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Natumai mahali mlipo mko wazima wenye afya, na wale ambao wako salama, naomba Mungu awaonekanie awe salama. Karibu sana kwa hii YouTube channel ambayo inaitwa Ambia Goodluck. Leo ningependa tuangazie mada ya leo, mbona watu hawapendi neno la Mungu? Mada ya leo, mbona watu hawapendi neno la Mungu? Kwanza ningeomba mahali tulipo tuanze na hii kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:1. Inasema, basi kabla mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Mahali upo ningeomba tuamini na tuombe.
Nashukuru Mwenyezi Mungu wakati umetuongoza, neno lako tunaenda kupitia, tuwe nasi hadi mwisho, tujue ukweli wako katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
Mtazamaji, nawakaribisha tena kama nilivyokuwa nimewaambia, my YouTube channel inaitwa Ambia Goodluck, ambayo ni AMBIA, Goodluck ni GOODLUCK. Wengi wamenifahamu kama mwimbaji, kama mwigizaji, lakini another part of me pia mimi naelimisha neno la Mungu, fanya mahubiri, maana ni vizuri pia kukua kiroho. Leo mada ya leo, kwa nini watu hawapendi neno la Mungu? Ni kweli mimi na wewe mahali huko, maybe wewe ni shahidi ama mimi ni shahidi, wanadamu hata ikiwa mimi wengi hatupendi neno la Mungu. Na tena neno la Mungu, kwa nini hatupendi neno la Mungu? Tuanze na kitabu cha Waebrania 4:12. Inatuambia aje? Maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Li hai tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Nasema neno la Mungu ni ukali zaidi ya ile upanga ukatao kuwili. Hiyo neno la Mungu. Alafu inatuambia tena la choma. Hapo point unapata gani? Neno la Mungu li hai, lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili, tena linachoma. Hizo points tatu ambayo kama wewe mwanadamu hatuwezi taka vitu ambavyo na tuingilia, maana neno la Mungu linagawanya zile, kama wanadamu tu vile ambao tumeomba tunaenda kwa jinsi ya kimwili, lakini neno la Mungu linasimama hivyo hivyo. Aidha neno la Mungu, ukiangalia mambo mengi ambayo wanadamu nafanya yako kinyume na neno la Mungu. Ndio maana tukihubiri neno la Mungu, ukihubiri ukweli wengi hawatakupenda, maana utakuwa unahubiri yale ambayo unapenda. Unanipata mtazamaji? Ndio maana neno la Mungu ya kwanza tumepata lile ukali, tena linachoma. Alafu tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Hili neno la Mungu. Tumepata ni neno la Mungu li hai, lina nguvu, la choma. Mtazamaji, kufika hapa natumai umenipata. Tumesoma kitabu cha Waebrania 4:12. Ndio maana watu wengi hatupendi, maana neno la Mungu linasimama na ukweli, lakini wanadamu hatupendi ukweli. Ndio maana ukienda mahali hata kuhubiri, wengi hawapendi, lakini wanapenda tupige story, tufanye nini, mambo ya dunia, lakini neno la Mungu linasimama hivyo hivyo. Haya, tupitie kitabu pia cha Timotheo wa pili 3:16 tupate inatuambiaje. Inatuambia kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kuadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Hii mtazamaji, tumesoma Timotheo wa pili 3:16 ambayo inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Tumepata neno la Mungu linafaa kwa mafundisho, kuwafundisha watu. Lakini siku hizi wanadamu nataka neno la Mungu, hatutaki neno la Mungu litufundishe, bali tunataka tuende vile ambayo tunataka neno la Mungu liende vile ambayo sisi tunataka, ambayo haiwezekani. Kwa mafundisho, alafu kuwaonya watu makosa yao. Neno la Mungu linaonya watu wengi kama wanadamu. Hata wewe kama unafanya mambo, ukionywa Ukiwa warned, hatuwezi penda. Ndio maana la Mungu linatuonya. Alafu inatuonya makosa. Kumaanisha wanadamu tuko na makosa. Kwa hivyo neno la Mungu linatuonya makosa yetu. Ndio maana neno la Mungu watu wengi hatupendi neno la Mungu. Maana linatuonya makosa yetu, tena linatuongoza. Maana ukiangalia wanadamu wa siku hizi, sisi wanadamu wa kizazi hiki hatupendi kuongoza neno la Mungu, lakini nataka tuongoze neno la Mungu. Hatutaki ukweli wa Mungu usimame, bali nataka neno la Mungu litufuate sisi. Sisi tufuate neno la Mungu. Alafu kuadibisha katika haki. Wanadamu wengi hatupendi kutenda yaliyo haki. Tunataka tuende yale mambo ambayo yanatupa sisi wenyewe faida, lakini hatutaki kutenda yale ambayo yanamtukuza Mwenyezi Mungu. Alafu kumaliza, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Wanadamu wengi, ukiangalia wengi hatukusudii kutenda mambo mema. Natenda yale ambayo kwa ajili ya faida yetu ama familia zetu, lakini nasahau wale wa karibu nasi, majirani na maadui wetu. Kwa maana neno la Mungu linasimama na ukweli. Mtazamaji, yapo mambo mengi tunaweza angazia kwa nini watu wapende neno la Mungu, lakini kwa sasa hivi tumetumia ile mafungu mawili. Ukiwa na any verse extra, feel free, unaweza comment pale chini ili tuendelee kuelimishana zaidi kuhusiana na neno la Mungu. Nimesoma kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:1 ambayo imetuambia kabla ya mambo yote tuanze na dua na sala na maombezi. Kwa maana tumeanza na sala. Kitabu cha pili nimesoma Waebrania 4:12 ambayo imetuambia neno la Mungu li hai, lina nguvu, linakata kuliko upanga ukatao kuwili. Alafu tena tumesoma neno la Mungu linachoma. Alafu tumesoma Timotheo wa pili 3:16 ambayo imesema aje, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuonya watu makosa yao. Yale ni maandiko ambayo nimeyatumia kwa ajili ya kuelimishana. Naomba Mungu akuonekanie. Ni haya machache. Tuonane in the next video. Mungu akitujalia tuendelee kuzungumza zaidi. Naomba mahali huko tuamini na tuombe. Ukiwa na swali lolote, feel free na comment pale chini ili tuendelee kujulishana zaidi na zaidi. Tuamini na tuombe.
Nashukuru Mwenyezi Mungu wakati huu umetuongoza, tumejua ukweli wako, tusaidie tujue zaidi, tupe afya na nguvu. Hata kama tena kwa mapenzi yako, tuseme ni asante. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
Bye. Uwe na siku njema na wakati mwema. Mungu akuonekanie na tuonane in the next video panapo majaliwa. Kwa majina, ambia Goodluck. Search pale mtandao utanipata. Kiona imekusaidia pia share na mwenzako tupate kujulishana zaidi na zaidi. Barikiwe zaidi.